Msiuze utu wenu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Nasema haya mwezi mtukufu, nendeni tukamwombe Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia. Tuna kila sababu ya kujivunia sisi kupata kazi, na ndio maana kila wakati Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikipata nafasi ya kuzungumza na nyie, najitahidi kuwakumbusha maeneo ambayo yametufanya tuwe hapa leo. Tuko hapa kwa sababu kuna kundi la wananchi huko wanazulumiana, wanafanya nini, wanatafunana. Wakileta kwetu wanatamani kila mtu iamuliwe kama anavyotaka. Kaamueni kwa kuzingatia haki. Tajiri yetu, na sasa hivi anayesimamia kampuni hii tajiri kuliko zote Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hebu mpeni tano kwanza. Anatujali iwe usiku na mchana, na anatujali kwa makusudi kabisa. Tuna mradi mkubwa ambao unakwenda kuleta vitendea kazi vipya kwenye wizara. Wasiojua ule mradi wanataka kuvuruga vuruga, na kula nao sahani moja, na mambo yanaenda yanatulia. Tuko pamoja jamani? Fanyeni kazi kwa utiifu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Vitabu vyake vyote viwili vimetupitisha kwenye kila anayetekeleza wajibu wake kwa mtu asiyemfahamu anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Usitamani kumfahamu unayemhudumia. Ukitamani sana, basi baada ya kumaliza huduma umempa haki, anaondoka. Sawa, tutaonana bwana. Wewe kwani unatokea wapi? Tumeshamaliza huduma. Kwa sababu ukimuuliza mapema atajua kama unataka kumtafiti ili umuombe kitu fulani.
Naomba pia tukio hili litukumbushe wajibu wetu sisi kama watumishi wa kushikamana, kufanya kazi kwa kushirikiana na kupendana, lakini pia kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yetu hususan ya kuwahudumia wananchi wa Tanzania katika sekta hii muhimu ya ardhi. Vile vile litukumbushe wajibu wetu wa kushirikiana na kushirikishana katika hali zote za shida na raha. Tunapopata matukio basi tushirikishane.